Najua nyinyi wasomi wa Daarul Maarif mnasoma masuala yote yanayohusiana na masuala ya dini, ya kisheria, ya sira, Qur'an, hadithi na masomo mengine ambayo mnaendelea nayo. Lakini pia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania baada ya kuingia kwenye madaraka yake ya umufti alianzisha kitu kinaitwa Bakwata Online Academy. Bakwata Online Academy inamaanisha kwamba kila aliyesoma ngazi yoyote ya elimu, ziwe ni elimu za shule za msingi, sekondari, ziwe elimu ni za kidini, madrasa, vyuo mbalimbali, vyuo vikuu, hapa tunazungumzia hivi vya akademia na vya kidini, lakini lazima utasoma hii kozi. Na wakati mtakapoanza kusoma hii kozi, mtagundua umuhimu wa kozi hii, kwa maana kwamba mle ndani utasoma maswala ya tehama na utapata cheti. Utasoma kozi ya uongozi, namna ya kuongoza, lakini pia utasoma namna ya utawala, tena utawala bora. Hivyo vitu vyote utavisoma. Sasa ukija kukusanya elimu unayopata kutoka kwa mudiri wetu na mashehe wetu wote, walimu ambao wanatufundisha, maana yake utakuwa ni mtu kamili sasa, na ndio unakuwa ni kiongozi imara. Unakuwa unajua masuala ya utawala bora, unakuwa unajua mambo ya tehama, lakini unakuwa unajua mambo ya uongozi. Kwa leo nitawakabidhi fomu hizi hapa, mtaweka picha zenu, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Jumapili mtaanza kusoma kozi hii ya uongozi, utawala bora na tehama. Bahati nzuri sasa, hii ni kozi inayoendeshwa kwa njia ya mtandao. Yaani unakuwa na simu, unawasiliana, unapewa masomo, unafanyishwa mtihani, unasahihishwa, unajibiwa kwamba umepata au hujapata. Alafu siku ya siku inaandaliwa sherehe ya kukabidhiwa vyeti kwa wale waliofaulu. Na mara nyingi tumeshuhudia Mheshimiwa Mufti mwenyewe ndio anayekabidhi vyeti hivyo. Sasa nyinyi mna bahati moja, kwa kuwa mko Dar es Salaam na mko Daarul Maarif na chuo hiki kimeanzishwa na mwenyewe Mufti Daktari Abubakar Zuberi, nyinyi mtasomeshwa kwa njia ya darasani, sio lazima uwe na mambo ya kimtandao kwa simu. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa wakufunzi, mnaelimishwa, mnasomeshwa na mnapewa mtihani, mtajibu ni vile vile tu, lakini nyinyi tofauti yenu ni kwamba mtapata mtu atakayekuwa anafanya lecture. Anatoa lecture, anawafundisha namna ya, na nyinyi mnauliza maswali. Kwa hiyo nyinyi alhamdulillah mtakuwa na uelewa zaidi, kwa sababu yule anayetoa masomo mtakuwa mnamuuliza maswali pale ambapo hamjaelewa. Kwa na siku ya mtihani itabaki tu kama utaratibu tu wa mtihani, lakini uelewa utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo naomba niwakawie fomu hapa, uiangalie, uisome, alafu uijaze na utaweka picha kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo ukiweka picha hapo na gundi hii, maana yake uipitie fomu hii. Ukishaipitia sasa utajua hiyo fomu inakuhusu na utaweka picha juu hapo, na baada ya hapo sasa utajaza pale nafasi zilizo wazi. Baada ya hapo sasa ndio tutapeana utaratibu sasa wa lini tunaanza masomo na matirio gani tunafanya na nani atawafundisha kuanzia lini, na nani wa tehama, nani wa utawala bora, nani wa uongozi, wote mtajulishwa. Kwa hiyo asikosekane mtu kusoma hii kozi, kwa sababu ni kozi ambayo inakuandaa wewe. Ukishakwenda huko ulipo, maana yake utakuwa ni mtu mwenye uelewa mkubwa sana. Na hii kozi tumeanzisha kwa sababu moja, kama mjajua, tuna tayari tumeanzisha kozi ya diploma. Hii ni ngazi ya astashahada. Sasa kuna stashahada. Hii ni astashahada. Sasa kuna stashahada. Stashahada hiyo huwezi kuisoma kama hujamaliza hii astashahada. Kwa baada ya miezi mitatu Tutaagiza wale waliofaulu waendelee kusoma stashahada ambao masomo yake kidogo yatakuwa yamekuwa ni ya ngazi ya juu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nawaomba mtie juhudi sana. Tutasoma miezi mitatu tu. Umeelewa? Miezi mingapi? Miezi mingapi? Mitatu. Na atakayefaulu kabla ya miezi mitatu tutampa mtihani, akifaulu ndani ya mwezi mmoja tumemalizana naye, ila atapata astashahada ile ile, anapata cheti kile kile ambacho mwingine amekipata. Kwa hiyo hilo ndio lililokuwa. Atakayekuwa tayari gundi hii hapa anani aweke kwenye nani yake hapo. Jaza fomu hiyo, ukishajaza niletee hapa, alafu na picha.
Kuliani kwangu hapa ninaye mratibu wa mafunzo hayo na pia ni mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma, Sheikh Swedi Tayib Swedi. Kwanza nimshukuru sana. Huyu ana vitu vingi sana ambavyo pengine mnaona baadhi ya mambo yanakwenda katika Daarul Maarif, lakini mfanyaji ni yeye. Yawezekana namtumia kama mkono wangu mwingine wa kuweza kuyasukuma mambo ambayo pengine nyinyi wengine hamwezi kuyajua. Lakini kwanza na rafiki yangu, na pia namshukuru kwa hili ambalo tumehimizana muda mrefu kulifanya, na leo Mwenyezi Mungu kamwafikisha limekamilika katika muktadha huo, kwa sababu kulifuatilia mpaka liwe kama hivi ilikuwa ni kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu, na hata mwenyewe akisema atasema nililipewa muda mrefu, lakini sasa namna gani ya kulifanya taufiki yake ilikuwa haijafika, taufiki yake imefika leo. Kwa hiyo Sheikh Swedi, nakushukuru kwa hilo, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia isiwe ndio mwisho, kwa sababu tuna safari ndefu wewe na mimi, na nadhani kwa watakaokuwa kwa waliofuatilia Daarul Maarif ya mwaka wa jana na watakaofuatilia inayokuja, basi nadhani wataona kazi gani Sheikh Swedi amefanya na anayotarajiwa pia kufanya. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kwanza nimshukuru sana kwa hilo. La pili nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kukubali na kuridhia ombi la kwamba hawa vijana wa Daarul Maarif wanaosoma katika chuo chake ambacho kakianzisha yeye mwenyewe, chuo ambacho hakikuwepo katika sura ya uso wa BAKWATA. Wewe katika BAKWATA mzoefu muda mrefu tangu miaka ya 84 huko BAKWATA, lakini hamkuwa na kitu kinachoitwa Daarul Maarif. Hata leo mnasema mna Daarul Maarif Academy, lakini kwanza ilitangulia Daarul Maarif yenyewe. Hiyo ndio maana hata hiyo Daarul Maarif Academy imekuja kuwa ni sehemu katika hiyo Daarul Maarif yenyewe anayokusudia Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuwepo na Mheshimiwa Mufti kalifanya, na tunategemea kwamba litamea katika kiasi kikubwa na litakuwa na faida kubwa, kama hivyo Daarul Maarif nani, kama hivyo nani Darul nani BAKWATA Academy itakuwepo na vitu vingine tunategemea pia kutoka kwa washauri wa Mufti, akiwemo Sheikh Swedi katika baadhi ya mambo mbalimbali tutategemea kuyapata. Kwanza ili tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuliona, na ndio moja katika vitu Sheikh Swedi nikwambie kabisa, kuna kitu mnakisema katika hadharati, mnaisema BAKWATA Online Academy kwamba ni jambo kubwa kaanzisha Mufti, lakini mara nyingi katika mawaidha ya watendaji wengi wanasema, lakini wanaisahau Daarul Maarif. Daarul Maarif ni kitu kikubwa ambacho kakianzisha Mheshimiwa Mufti, lakini hakipati ile haki yake katika mitandao. Na nikisema hapa hata Sheikh Halis Nkussa anachukua, lakini hawajaipa kipaumbele kikubwa kuitangaza Daarul Maarif kuwa ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mufti kalianzisha, na ni jambo ambalo linategemewa kuwasaidia Uislamu katika sehemu kubwa sana, kwa sababu kuandaa viongozi, moja katika kuandaa viongozi ni kuanzisha hii BAKWATA Academy ambayo leo tuko hapa na vijana wetu watasoma, na wao watakuwa ni wasomi wa hiyo BAKWATA Academy pia, kwa maana watakuwa na faida mbili, hiyo academy wamepata na hiyo nyingine pia wanasoma. Kwa hiyo wao watakuwa na faida kubwa zaidi. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba jambo hili litakuwa kubwa na Mheshimiwa Mufti litamletea baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa ameelimisha watu wengi kwa muda mfupi ambao pengine haukufanywa huko nyuma. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunalipongeza Mheshimiwa Mufti na watu wake ambao wanasimamia hiyo pia Wajitahidi kwenye kuwafikia watu wengi zaidi. Pengine wanaweza wakafikiwa hawa, lakini jitihada bado ziendelee kuwafikia watu katika namna yote ambayo inawezekana, mpaka ili jambo limee liwe ni kubwa na watu wafaidi Waislamu kwa baraka za Sheikh Abubakar bin Zubeiri na Mufti wa Tanzania, ndio tunalotegemea kulipata hili. Kwanza tumshukuru sana na tumuombee Mungu kila mmoja wetu aliko, Muislamu wa aina yoyote katika nchi hii ambaye anaujua Uislamu wa nchi ulikotokea na ulipofikia, hana budi ila muombee dua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye fanaka na wenye maono zaidi ya haya ambayo tunayaona sasa, tufikie mahala ambapo pengine nafsi za watu wengi zinategemea kufika kutokana na kadhia nzima ya mafunzo kwa Uislamu kwa ujumla.
Kwa niaba ya wanafunzi wa Daarul Maarif tunatoa shukrani za dhati na pongezi zimwendee Mheshimiwa Dr. Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubeiri kwa kutuletea zawadi hii ya mafunzo ya online Bakwata Online Academy, kwani tunataraji tutapata faida nyingi kupitia mafunzo haya, kuelimishwa katika jamii na kupata uhodari wa uongozi kupitia mafunzo haya. Tunashukuru sana viongozi walioagizwa na Mheshimiwa Mufti kutufikia hapa chuoni kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya Bakwata Online Academy. Tunamwahidi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kutuletea mafunzo haya ya Bakwata Online Academy, kwani tulikuja kujifunza masomo ya dini, lakini baada ya kufika hapa kukaonekana kwamba kuna faida nyingine ya kupewa kwa sisi wanafunzi. Tunashukuru sana mafunzo haya, nadhani yatatusaidia sana katika uongozi. Kama kuna mafunzo mengine tunaomba tuletee ili tuweze kujifunza, tuweze kuelimika na tuweze kujua Uislamu wetu na uongozi.
Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba sisi wanafunzi wa Daarul Maarifi tunamuombea dua Mheshimiwa Mufti kutuanzishia chuo cha Daarul Maarifi na Bakwata Online Academy ili tuweze kupata mafunzo ambayo yatatusaidia katika dunia yetu na akhira yetu. Kwa hiyo tunamuombea umri mrefu ili tuweze kufaidika naye, na kama pia yapo mafunzo mengine aweze kutuletea tuweze kufaidika sisi kama wanafunzi wa Daarul Maarifi na wengine ambao watapata faida kutoka kwetu. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala dainan illa qadaita, wala dainan illa qadaita, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi.